Basi nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi, 15.
Hilo sio box lako.
Ila kwangu. Lako si lako. Ah, ila
Tena wewe. Changanyana mambo. Da, kazi kweli kweli.
Hello. Ngoja nitumie namba ya mtu akuelekeze vizuri.
kuna mtu aliuliza swali akaniulizaje, hivi mtu akitumia zile dawa za hospitalini zile tunazokunywa akatumia labda viral zake zikawa vizuri, je, akienda kupima kipimo inatoa negative?
Waje negative.
Mm?
Haiwezi kutoa negative.
Kwa nini?
Si wale wanasinzia tu lakini wapo.
Basi yule daktari amewadanganya kwenye grupu kabisa,
Aliwaambiaje? Aliwaambiaje?
amesema inaweza ikatoa negative,
Kwa hiyo umepona.
ila usiache kuacha dawa.
Subutu. Nilikuwa nawatia moyo.
Tokea siku ile mpaka leo ulikuwa unakunywa dawa vipi?
Sawa.
Unakunywa vipi ndio nimekuuliza?
Yaani zote nakunywa kwa wakati, yaani nakunywa chai saa ngapi?
Kivipi?
Chai nakunywa saa 1, uji nakunywa saa 2, dawa nisiseme uongo, dawa nilikuwa nakunywa saa 4, sababu nikila nanili mimi narudisha cheche, nilikuwa nisile.
Mhm. Mhm. Halo. Naam. Mm. Haya. Mm. Sasa kinachofanya usinywe kwa wakati ni nini?
Sio kwa wakati, yaani nikila nikiwa nimekula maybe nimekunywa chai, nikija kunywa nairudisha kila kitu nakitoa, bora nisile ili ninywe ndo nije nile. Kwa hiyo nilijaribu kuwa nakula lakini ikawa inanitapisha. Kwa hiyo ninakunywa uji nikishamaliza ndo nakuja kunywa na chai.
Yaani hata sikuelewi vizuri.
Yaani siwezi kunywa hii nikiwa nimekula, nikila chakula inanitapisha kwa tafsiri nyingine.
Nisubiri.
Bado sijaelewa. Umeulizwa swali. Ulikuwa unakunywaje dawa?
Sema nikunywa saa 1, saa 2, saa 3. Uongo, nilikuwa nakunywa saa 4.
Ehe, saa 4 afu nakuja kunywa saa 10. Si nimenanili saa 3, si nimekunywa saa 4 nahesabu masaa 6 yale. Mara ukianza saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 ndio ulikuwa umepigia saa 9. Ila sasa si nimekunywa saa 4, nakuja kunywa saa 10.
Unajua HIV ukifanyia masihara itakusumbua sana.
Ni wadudu wagumu.
Yaani ukifanyia mchezo, yaani kama ukuheshimu ule muda maalum wa kutumia dawa, unajirudisha nyuma na itakukosti wewe mwenyewe. Ushauri wangu, wewe bado mdogo sana, kwa hiyo unatakiwa uwe na maisha, sio maisha ambayo uliokuwa nayo.
Ni kweli.
Sasa kama utaleta ujanja kwenye afya yako, utakuwa ni wewe
Itamsumbua labda.
ambao utakusumbua mwenyewe. Lazima utulize akili, ufuate ule utaratibu uliopangiwa.